Kwa kipekee kabisa ni washukuru kwa kuitikia mwito huu wa klabu ya Young Africans, na niwakaribishe sasa wapenzi, wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini pia wale ambao wanafuatilia mubashara kabisa kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka sasa hivi moja kwa moja kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam. Kubwa ambao tumewaitia hapa, tuna mambo kama matano hivi au sita ya kuwaeleza. Jambo la kwanza ni kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kwa kuitikia kwa wingi kwenye mchezo wa Kariakoo Derby kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nyie wote ni mashuhuda ndugu zangu waandishi wa habari. Tuna muda mrefu Young Africans tukienda kwenye dabi, basi upande wa wenzetu unakuwa wengi kuliko sisi. Na hii ni facts kwa sababu vitu hivi vinaonekana, si ndio bwana? Lakini kwenye mchezo wa Jumapili tarehe 16 mashabiki wa Young Africans walikuja kwa wingi Benjamin Mkapa, wakahakikisha wamejaza eneo lao na wakawa na vibe kubwa la kushangilia. Kwa baraka zake Mwenyezi Mungu tulikosa ushindi kwenye mchezo ule, lakini sisi kama viongozi tuna kila sababu ya kuwapongeza mashabiki wetu kwa moyo ambao wameonyesha kuisupport timu yao. Na huu moyo ni katika nyakati zote. Nyakati za furaha wamekuwa wakisupport timu yao, wamekuwa wakiwaimba na kuwashangilia wachezaji wao, na hata inapotokea wachezaji wanakuwa na siku mbaya kazini, bado mashabiki na wanachama wetu wamekuwa mstari wa mbele kuwaunga na kuwashangilia wachezaji wao. Dabi ya juzi imekuwa mfano namna ambavyo mashabiki bora wa mpira wanatakiwa wawe. Mnapoteza mchezo wa dabi, lakini kwa pamoja mashabiki wana appreciate kwamba huu ni mchezo wa mpira wa miguu, wamejiandaa vizuri zaidi yetu, wamechukua ushindi, tunajiandaa kwa ajili ya michezo inayofuata. Hiyo ndio focus ambayo sisi kama viongozi wa Young Africans tunajivunia sana kundi kubwa la mashabiki na wanachama wa Yanga na mfano ambao wameonyesha kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Kwa hiyo niseme asante na niwaambie mashabiki na wanachama wa Young Africans, kazi bado hatujaimaliza. Kazi bado hatujaimaliza. Msimu huu malengo makubwa ambayo tulikuwa nayo ni kubeba mataji ya michuano ambayo tunashiriki, lakini hususan ni kutetea yale ambayo tulitwaa kwanza msimu uliopita. Tayari tumechukua ngao, tupo nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, tunaongoza ligi kuu ya NBC kwa tofauti ya alama 5. Maana yake ni kwamba vile vyakula vizuri vyote ambavyo tulikuwa tunaviandaa msimu huu bado viko juu kwenye meza yetu. Vyote tuko navyo vizuri. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, kazi bado hatujaimaliza. Tuna jukumu kubwa zito la kushikana na klabu yetu, kushikana na wachezaji wetu na benchi letu la ufundi, kuiendea michezo minne ya mwisho ya ligi kuu, kuiendea michezo ya Azam Sports Federation, kombe la Azam, lakini pia nyote mnafahamu tupo pia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo kote huko wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wanatutegemea sisi mashabiki, hamasa yetu, support yetu kwenda kuishangilia timu yetu na kuipa support kwa wachezaji wetu. Jambo la pili, tunaondoka kuelekea mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Ratiba ilipangwa na Young Africans tutacheza na Rivers United ya Nigeria. Robo fainali ni knockout, ni nyumbani na ugenini, ugenini na nyumbani. Michezo ni miwili tu. Na sisi kwenye hatua robo fainali tunaanzia ugenini alafu tunakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo ningependa niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia na wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mnafuatilia sasa hivi mubashara mkutano huu. Timu yetu ya Young Africans inatarajiwa kuondoka nchini Saa 12 alfajiri ya kuamkia kesho, yani 12 alfajiri ya kuamkia kesho. Tumeelewana hapo eh? Tutaondoka saa 12 alfajiri kwa shirika la ndege la Ethiopia. Ruti ilivyo, tunatoka Dar es Salaam tunakwenda Ethiopia, alafu Ethiopia tunaelekea Lagos. Lagos tutaingia saa 6:30 mchana. Sasa hapa Lagos sio mji ambao utachezwa mechi. Tuelewane vizuri hapa. Sio mji ambao utachezwa mechi. Kwa hiyo Young Africans tukiondoka hapa siku ya alfajiri ya kesho, kwa maana ya saa 12 alfajiri, tutafika Lagos na tutalala pale kwa siku moja. Maana hii tarehe 20. Tutalala pale Lagos kwa siku moja na tutakuwa tuna training pale, session ya siku moja pale Lagos. Kesho yake sasa saa 3 asubuhi tutaondoka Lagos sasa kwenda katika mji wa Uyo ambao ndio utapigwa pambano la Yanga na Rivers United. Kwa hiyo tutakuwa na siku moja kulala Lagos, alafu tutachukua ndege za ndani pale, tutatoka pale Lagos kuelekea kwenye mji wa Uyo. Kutoka pale Lagos kwenda Uyo ni mwendo wa lisali moja hivi na nusu angani. Kwa hiyo tutafanya hiyo safari. Tunaondoka na idadi ya watu 49 ambao wataondoka Dar es Salaam kuelekea Nigeria. Hawa 49 kupitia kwenye platform zetu za Young Africans kwa maana ya application, website na social platform zetu, tutatoa orodha kamili sasa ya wachezaji ambao ndio watasafiri kuelekea kule, lakini pia tutawaambia viongozi ambao wanasafiri, nani ni mkuu wa msafara kutoka Young Africans, nani mkuu wa msafara kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Tukifika kwenye mji wa Uyo ambao unachezwa mechi, itakuwa ni siku ya tarehe 21. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili pale za kufanya mazoezi. Mchezo utapigwa siku ya tarehe 23 majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za hapa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili za mazoezi, alafu siku ya mchezo tarehe 23 kutakuwa na mechi itapigwa saa 10 kamili jioni kwa saa za hapa Tanzania. Sasa hii ni ratiba ya safari, na wengi mlikuwa mna hamu ya kujua sasa hali ya kikosi iko vipi baada ya dabi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kutokea kwenye dabi hatujapata ripoti yote ya daktari kwamba kuna mchezaji amepata majeruhi. Wachezaji wote wako fit, wale ambao walishiriki dabi na wale ambao hawakuweza kushiriki dabi, ukimuondoa Abu Twalib Msheri ambaye nyote mnafahamu bado anaendelea kwenye recovery session kwenye jeraha lake la goti. Mchezaji wetu Mamadou Doumbia ambaye tulitoa taarifa alisafiri kuelekea Mali kwa ajili ya kushiriki mazishi ya babake, amezika salama. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Na Doumbia ataungana na kikosi cha Young Africans siku ya kesho pale Addis Ababa, Ethiopia. Kwa hiyo anatoka Mali, tutakwenda kumpick pale Ethiopia, alafu tutaunganisha naye kwenda Lagos. Tumekuwa na training session jana kule Avic Town na leo kutakuwa na training session nyingine. Kwa maana yake kambi imeresume jana, leo kuna session nyingine kuelekea safari yetu ya siku ya kesho alfajiri. Sasa hapa nina jambo zito la kueleza mashabiki na wanachama wa Young Africans. Tarehe 23 tunakwenda kucheza mchezo mkubwa, mchezo muhimu kwenye historia ya klabu yetu. Ni mchezo mkubwa na muhimu sana kwenye historia ya klabu yetu. Hizi quarter final hizi ni home and away. Kama ambavyo sisi Watanzania wote tunaamini, japo sio football iko hivyo, lakini tunaamini kwa asilimia kubwa mpinzani akija Benjamin Mkapa, average ya siku kupata matokeo huwa kubwa. Yaani zile asilimia za timu ya Tanzania kushinda Benjamin Mkapa huwa kubwa sana. Nafika hata asilimia 70, mtu anaamini timu yangu kucheza nyumbani mimi napata matokeo. Lakini football haiko hivyo. Nafikiri wote mnafuatilia mpira, mmeona jana Chelsea amekandwa nje ndani. Ndio bana, eh? Madrid kamkanda Chelsea, Hispania kamkanda pia London. Kwa maana yake kwenye football kinaweza katokea chochote. Lakini pasenti kubwa za Watanzania huwa tunaamini mechi ikipigwa nyumbani uwezekano wa timu yetu kushinda ni mkubwa sana.
Lakini sasa kwenye hii knockout, mtakubaliana na mimi, kama hautacheza vizuri mchezo wa away, mchezo wa nyumbani utakupalia. Iko mifano mingi hapa ya timu za Tanzania ambazo zilienda away zika concede idadi kubwa ya magoli, alafu unashindwa kurudi kwenye uwanja wa nyumbani. Hili neno comeback, hili ni neno la kizungu hili. Rahisi kweli kulitamka, lakini ni gumu kweli kulitekeleza. Yaani umeshapigwa tatu, umepigwa nne, alafu unakuja kwa tunakufanya comeback. Ni neno rahisi kulitamka, lakini ni gumu kweli ndugu zanguni. Sisi Young Africans hatutamani kufikia comeback ya kusawazisha goli 5 hapa. Hatutamani hilo jambo. Tunajua kama ambavyo sisi tunajiandaa vizuri mchezo wa nyumbani, ndio wenzetu wanajiandaa vizuri zaidi kwenye mchezo wao wa nyumbani. Na Nigeria, ndugu zanguni, fuatilieni rekodi za Rivers. Wakiwa kwao wale mabwana watu tofauti kabisa. Ni timu ngumu, timu tishio. Huyu bingwa wa Afrika huyu Wydad huyu. Wydad Casablanca, bingwa wa Afrika huyu, mtetezi. Huyu amemtoa Rivers kwenye CAF Champions League. Yote inafahamika. Lakini kwenye home and away Wydad alipoteza mchezo pale Nigeria. Kwa maana yake Rivers United wanapokuwa kwao ni timu ngumu, timu tishio kweli kweli. Sasa sisi Young Africans tunataka tukaucheze huu mchezo kikubwa, tukaucheze huu mchezo tukiwaza dakika 180. Nini sisi mashabiki tunatakiwa tufanye ambao tutabakia nyumbani? Nakumbuka wakati tunakwenda kucheza mechi na Monastir, mechi yetu ya nyumbani hapa, nilikaa kwenye kiti hiki hiki hapa hapa ndugu zangu, nikawaambia viongozi wetu wa matawi Tanzania nzima, nikawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans Afrika nzima, sababu sasa tumetapakaa Afrika yote, tunaanza kuingia duniani sasa, maana tuna mwanachama mpaka Urusi kwa Putin huko. Kwa hiyo tunaingia dunia, lakini kwa Tanzania matawi yetu yote ya Tanzania, wenye viti, makatibu na wajumbe wote na wanachama wa hayo matawi, tulishirikiana vizuri sana kumchinja Mwarabu hapa kwa Mkapa. Na ombi langu kwenu wanachama na mashabiki wa Young Africans, tushirikiane tena kupata matokeo mazuri Nigeria dhidi ya Rivers United. Kila ambacho wewe unaona unaweza kufanya kitaisaidia timu yako kupata matokeo mazuri Nigeria, ruksa, fanya. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unaweza kuamka usiku ukaiombea timu yako, kwa sababu nimewambia ni mchezo mkubwa kwenye historia ya klabu yetu. Ina maana wako watu hapa labda wa umri wangu hamjawahi kuiona Yanga ikicheza hatua ya nusu fainali. Wako watu zaidi ya umri wangu hawajawahi kuishuhudia Young Africans ikicheza nusu fainali ya Afrika. Kwa hili ni jambo ambalo na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia uhai. Hii opportunity imekuja. Kila mtu ashiriki kwenye kuiombea timu yake iweze kwenda kuweka historia. Ni historia ya timu, lakini pia ni historia yako wewe. Kwa hiyo kama kuna mwanachama anaweza kuamka usiku kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani akasema, jamani, sisi tunaamka usiku, tawi letu la Tandale hapa tutafanya ibada ya usiku kuiombea Yanga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaamka, tutaweka pale swala zetu mbili tatu, Yanga ipate matokeo mazuri. Ruksa ndugu zanguni, uongozi mwabariki, baraka zote mnazo. Hili jukumu la kupata matokeo mazuri dhidi ya Rivers United sio jukumu la Profesa Nabi peke yake, sio jukumu la Fiston Mayele, Musonda, Mudathiri na wenzao, sio jukumu lao peke yao, wala sio jukumu la Engineer Hersi peke yake, rais wa club au makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hili ni jukumu la kila mwanachama na shabiki wa Young Africans. Viongozi wana pati yao kwenye kuiandaa timu in terms of logistic, nimeeleza safari inavyokwenda kuwa, kambi itakavyokuwa kule. Benchi la ufundi lina kazi ya kumsoma Rivers na kuja na plani nzuri ya kuweza kupata matokeo. Wachezaji wana kazi ya kwenda kuperform zaidi ya 100% ya ubora wao waweze kutugea matokeo mazuri pale Nigeria. Na sisi wanachama na mashabiki tusione timu iko mbali tukafikiri hatuna jukumu. Tuna jukumu kubwa kwelikweli kuisupport hii timu. Huku kwenye mitandao huku wachezaji wakianza kuona sasa mashabiki tumeanza kuungana, Tunafanya activation zetu za nyumbani. Na waapia mimi tutakuwa na matokeo mazuri Nigeria. Young Africans inabidi iungane iwe kitu kimoja kuisaka historia. Na tutaungana kwa kila mtu kufanya jukumu lake. Kila mtu kuplay part yake. Wewe kama una dua unataka kusoma, soma, iombe Yanga. Tunaandaa hapo utaratibu, maana kipindi cha mvua hichi nacho. Hatuwezi ili kuliconfirm moja kwa moja. Utaratibu wetu wa kuangalia mechi hapa live utakuwepo, lakini tahadhari mchukue, ni kipindi hichi ambacho mvua ni nyingi. Inawezekana siku ya tarehe 23 mvua ikanyesha tukashindwa kuangalia. Lakini tunaandaa pia utaratibu kama kawaida yetu wa kuangalia mechi pamoja hapa. Kwa sababu pia itakuwa ni kipindi cha sikukuu ya Eid. Tukikutana pia hapa tarehe 23 kuangalia pamoja. Mwenyezi Mungu atujalie siku hiyo kusiwe na mvua pia Dar es Salaam, tuweze kutazama mechi pamoja. Na hapa kwa wanachama, ndugu zanguni, nipaweke sasa. Sio wanachama wa Dar es Salaam tu, maana kuna hii tabia wanachama wa Dar es Salaam na wanachama wa Morogoro labda Dodoma, Mwanza, kufikiri jukumu hili wameachiwa wanachama labda wa Manzese, Buza, sijui Mbagala. Nimesema Tanzania nzima. Mko Mwanza, Dodoma, Singida, Mtwara, Lindi, kokote kama mna tawi la Yanga, kuanzia leo kutaneni, jadilini kama wana Yanga, shirikianeni kama wana Yanga, tuipeni support timu yetu iweze kufanya vizuri kwenye michezo miwili. Sasa wakati wanachama mkiwa mnaandaa namna nzuri ya kuisupport timu yenu, kuna habari njema ambayo uongozi wa Young Africans umeniambia nije niwatangazie. Tunacheza michuano ya kimataifa na nyinyi wote ni mashuhuda. Klabu ya Young Africans tulizindua jezi rasmi za kimataifa, jezi ambazo zina mdhamini wetu haya hapa mbele. Hizi jezi zilikuwa zinauzwa shilingi 50,000. Awamu ya kwanza mashabiki wa Young Africans kwa mapenzi makubwa ya klabu yao wakazinunua kwa wingi. Lakini niwaambie mashabiki wa Young Africans, mzigo ule bado upo. Jezi size zote za kimataifa bado zipo. Size zote. Ukitaka small, nataka nitaje majina, sema naogopa sasa hapa. Ukitaka small, medium, large zipo. XL, 2XL, 4XL zote zipo. Lakini safari hii uongozi wa Young Africans umeshusha bei kwa sababu kubwa mbili. Kwanza ni kutoa zawadi ya sikukuu ya Eid, kwa sababu mchezo wetu huu utakuwa unachezwa kwenye siku ya sikukuu za Eid pale. Kwani Eid pili au Eid tatu pale tutakuwa unapigwa pale. Kwa hiyo kunatoa hiyo zawadi ya wanachama wetu siku ya mchezo wetu kule Nigeria, huku Tanzania kwenye mitandao nataka tuone wanachama wote wametinga jezi za haya.